Bwana Yesu asifiwe, watazamaji mnaofuatilia mtandao wa This Way Ministry. Nawakaribisha hewani kwa ajili ya kuendelea kujifunza asubuhi ya leo. Na tunajifunza kuhusiana na akili, kwa maana tunaona tunahitaji Mungu aweze kutupea roho wa hekima, akili na ufahamu. Hivyo tunahitaji Mungu aweze kutukirimia. Kwa sasa tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea, na ningeomba mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry uweze kusubscribe. Hapo kumeandikwa subscribe, uweze kusubscribe, mbonyeze kengele na unaweza kushare na kulike. Kwa majina naitwa David Ruito na niko sehemu za Kilifi County, mahali ambapo kunaitwa Ngongoni Malindi, hapa shuleni Wiltru. Hapa ndipo nipo sasa, nikiendelea na huduma ya kuhubiri, kutangaza yale ambayo Mungu amekusudia, kwa maana alisema katika Mathayo 24:14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote ili kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo mwisho utakapofika. Sasa tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea na fundisho. Na kukaribisha sana mtazamaji, mfuatiliaji wa This Way Ministry. Ningeomba tuweze kuenda kwa pamoja ili tuweze kuelimika na tuweze kujiweka tayari kwa ajili ya kumlaki Yesu anaporudi mara ya pili. Tutaomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele Mfalme. Kwa wakati huu asubuhi ya leo, na kushukuru kwa hali ya anga nzuri ambayo umetukirimia ukatulaza na kutuamusha salama. Wale ambao wanaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, sindi kuwabariki, sindi kuwaonekania, sindi kuwa pamoja na wao, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Watazamaji mnaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, kwa sasa nafasi ambayo tumefika ni kwamba tunaenda kuingia katika neno la Mungu, kwa maana tunaona tunahitajika kuwa na hekima, kwa maana tunahitaji kuwa na akili, kwa maana tukiona hata kitabu kile cha Mathayo 24 aya ya 45, kuna vile ambavyo neno la Mungu linavyosema. Ningeomba tuweze kusafiri katika mstari huo. Kitabu ni kile cha Mathayo 24 aya ya 45 inasema hivi. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Kumbe mwenye akili anajua kupeana chakula ya wakati. Kwa maana mwenye akili ni mtu ambaye anajua muda, yani anajua wakati huu kinahitajika kifanyike hiki, kifanyike hiki. Yani mwenye akili ni mtu ambaye anajua kutumia muda wake sawasawa. Sote tumepewa muda wa kuishi hapa duniani, na hakuna yeyote ambaye anajua siku ile atakapolala. Na kama unaweza ambiwa baada ya miezi 2 utalala, utakuwa ukifanya nini? Ni kazi gani ambayo unaweza kufanya kwa muda wa miezi 2 ama miezi 3? Ukijua muda ulio nao unafaa kutumia kujaribu kuokoa. Kwanza yule ambaye aliye na akili ndiye anaweza kujua muda, niko na muda wa kiasi hii, na kwa sababu niko na muda wa kiasi hii, nafaa kutumia kwa njia hii, kwa njia hii, ili angalau aweze kufikia malengo yake.
Sasa ninyi mnaonifuatilia katika mtandao huu wa This Way Ministry, tutaweza kuingia kitabu kile cha Nyakati. Kitabu mnaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, tutaweza kuingia kitabu cha Nyakati wa kwanza, First Chronicle chapter 22 verse 12. Inasema hivi: Bwana na akupe busara na akili, akuagizie juu ya Israeli ili uisike torati ya Bwana Mungu wako. Hapa kumbe tunaangalia tunaona Bwana ataweza kutupea busara, na wakati busara ambayo ataweza kutupea busara ni sawa na akili. Busara ni sawa na akili ama wisdom. Busara, samani. Busara ni kama understanding, yani kuelewa. Kuna kuelewa katika aina ya vitu ambavyo kuna akili, kuna ufahamu na kuna hekima. Hekima ni wisdom, akili ni understanding, na ujuzi nayo ni knowledge. Ujuzi, yani kuwa na ujuzi na jambo fulani. Na sasa tunaomba Mungu aweze kutujalia akili ili tuweze kuenda sawasawa na yale ambayo amekusudia. Tumeweza kuona Nyakati wa kwanza 22:12 na Mungu awe Bwana akupe busara na akili. Wewe unaofuatilia mtazamaji, wewe upewe, mimi nipewe na yule mwingine, kwa sababu tukiweza kupewa busara na yani tukiweza kupewa akili tutaweza kuishika torati, na wakati tunaposhika torati ya Mungu, hakika utatambulikana wewe ni mtu mwenye akili. Mfano, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6 inasema hivi: Sisike basi mukasitende, maana hizi ndizo hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaosikia amri hizi zote, na watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kumbe wakati Mungu anatupea busara, wakati anapotuelekeza katika torati yake, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6 tumeweza kuangalia tukaona kwamba tukiweza kushika torati ama tukishika amri za Mungu, hakika tutakuwa na hekima, na wale ambao watakao watazama, wale ambao watakao wasikiliza watasema hakika hawa ni watu wenye akili na hekima. Lakini hivyo vyote vinatoka kwa Bwana. Hivyo kwa maana tunafaa kumuomba Mungu asindi kutusaidia, asindi kutupea roho wa hekima, ili tuweze kutenda mambo yote kwa uelewa, ama tuweze kuwa na uelewa na jambo ambalo tunalolitenda. Wakati ambapo tumeona kitabu cha Zaburi ama wakati kitabu cha Zaburi 111 verse 10 inasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kitabu ni kile cha Zaburi 111 verse 10 inasema kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Hapa tunaona kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Hivyo kwa maana tumeweza kuangalia tukaona kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6, tukaweza kuangalia tukaona wale watakaozishika amri ama kuzishika sheria zake wataweza watu wa mataifa Kama Israeli wangekubali kuenda sawasawa na vile Mungu alivyokusudia, hakika wangetambulikana ni watu wenye hekima. Kwa maana watu wenye hekima ni watu ambao wanajua wakati na wanajua kutatua yale ambayo yanahitajika kutatuliwa kwa muda huo walio nao. Mfano, tunaona watu ambao walikuwa wanaitwa wana wa Isakari. Wana wa Isakari ni watu ambao walikuwa na hekima, na hekima ambao walikuwa wanayo, walikuwa wako na hekima ya kujua muda na mambo ambayo wanafaa kuyatenda katika muda huo ama wakati huo. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza 12 aya ya 32, neno la Mungu linasema, na wana wa Isakari watu wenye akili na kujua nyakati, kujua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Hapa tunaona hao wana wa Isakari ni wana ambao walikuwa na hekima, na hekima walikuwa na akili, na akili ambao walikuwa wanayo, walikuwa wanajua muda na yale yanafaswa waweze kuyatenda. Mtu ambaye ako na akili, jambo la kwanza atajua muda. Jambo la pili atajua yale ambaye ataweza kuwa na ubunifu, ama atakuwa na mambo ambayo atakuwa na ufahamu wa kujua muda huu najua nafaswa kutenda hiki na hiki na hiki. Yaani anakuwa anajua muda wake jinsi ulivyo, na muda huo anakuwa na ratiba. Anajua wakati huu nafaswa kutenda jambo fulani, baada ya muda huo nitafanya muda fulani. Yaani anakuwa thabiti katika muda alio nao. Ndivyo kwa maana tunapaswa kuwa watu wenye akili. Kwa maana tumeweza kuona hata mtumwa ambaye anahitajika ni mtumwa mwenye akili, yule ambaye anaweza kupea watu chakula ya wakati. Mwenye akili anajua wakati, anajua ni nini tunafaa kula, na tena anajua mwisho kile ambacho kitakachotendeka. Mfano, ningeweza tuweze kuingia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 32 aya ya 39. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 32 aya ya 39. 32 39. Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati. Inasema hivi: fahamu sasa ya kuwa mimi na hamu. 32, samahani, 32 aya ya 39. 32 aya asamani 32 29, 32:29, Kumbukumbu la Torati inasema, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Mtazamaji unaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, wewe unaosikiliza, Mungu azidi kutukuzwa, Mungu azidi kutukuzwa milele zote. Na azidi kukubariki wewe unaofuatilia, uweze kufahamu mambo haya. Tumeweza kuona mtu ambaye ako na akili. Ndivyo kwa maana unaona katika andiko hili likisema laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Kumbe mtu aliye na akili anajua mwisho wake jinsi ulivyo, anajua vile atakavyoanza, Anajua vile atakavyoendelea na mwisho wake vile atakavyomalizia ama vile atakavyotamatisha. Na tumeweza kuona kile ambacho kinaweza kutuongezea akili ni tuweze kutenda yale ambayo Mungu ameweza kutuagiza katika sheria yake. Hakika tutaweza kuwa watu wenye hekima na watu ambao wanajua muda ambao tunapaswa, kile ambacho tunapaswa kukitenda. Jambo lingine ama pointi lingine, tunahitaji Mungu aweze kutupea roho wa hekima. Kitabu cha Kutoka 35, Kutoka 35 mstari, kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 31, 35:31 inasema, naye amemjaza Roho Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Mungu akikupea roho wake, roho atakupea hekima, atakupea akili na ataweza kukupea ufahamu. Yaani ataweza kukupea wisdom, understanding na knowledge. Yaani ujuzi, knowledge, ujuzi. Hivyo Mungu ukiweza kutegemea torati yake, ukiweza kumuomba aweze kukupea roho, ataweza kukujalia hivyo. Lakini mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, Mungu anaweza kukupea akili, Mungu anaweza kukupea ufahamu, Mungu anaweza kukupea ujuzi. Lakini hivyo vyote ama hiyo akili inaweza kupofushwa na wakati ambapo unaingia dhambini, wakati ambapo unatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu, wakati unapotenda mambo ya dhuluma, wakati unapotenda mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, akili yako, akili ambayo amekupea inaendelea kuwa, unaendelea kuipopusha. Hata kama ulikuwa mwenye busara, unaendelea kuwa giza. Nakwambia mtazamaji, uweze kuwa makini sana. Unaweza kuwa kipofu, yaani uweze kupopusha ile akili ambayo busara ambayo ulikuwa umepewa iweze kudidimia, iweze kudidimia, na hata mambo ambayo ungesaidia wengine kutatua hauwezi. Kwa sababu gani? Ningeomba tuweze kusafiri katika andiko la Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 19. 16:19, kile ambacho kinaweza kupopusa akili. 16:19 inasema tena, aha, kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 16, 16 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitoe rushwa. Tumeweza kuangalia usiogope, usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusa macho ya mwenye akili na ugeuza dawa ya wenye haki. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Kumbe kuna kitu ambacho kinaweza kupofusa akili wakati ambapo haki ya Mungu, haki ama maamuzi, wakati ambapo unafaa kutoa maamuzi kamili kulingana na yale ambayo yametendeka, yaani wakati ambapo unatakiwa uweze kutatua jambo hili sawa sawa, wewe uweze kukataa, uweze kutumia rushwa, mtu aweze kukupea pesa ili uweze Kutoa hukumu ama maamuzi ambayo yamepotoka. Akili hiyo hautakaa nayo, itaweza kupopuswa na hiyo rushwa ambayo umepokea, na hiyo utakuwa umeelekea mahali ambapo ni kubaya, wakati Mungu anahitaji wewe uweze kuwa mtu mwenye akili. Nitaweza kusoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 1:13 ili tuweze kukamilisha. Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 13. 1 mstari wa 13 inasema, jitwalieni watu wenye akili na fahamu, watu wanaojulikana kwa kadri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu. Hapa tunaona Musa alikuwa anahitaji kuchagua watu ambao watakao msaidia katika huduma, watu ambao wataweza kuwahudumia wana wa Israeli. Na ndivyo akaweza kuahidi kwamba aweze kutafutiwa ama watu waweze kuangaliwa watu wenye hekima. Watu wenye hekima, yani watu wenye akili, na hao ndio wanatakikana. Ndivyo kwa maana hata kibasi ndivyo imeweza kutuambia katika Mathayo 24 mstari wa 45. Hivyo ndivyo tumeweza kushauriwa kulingana na neno la Mungu. Jambo lingine ambalo tunafaa kulifahamu ni kwamba kama utaweza kukubali neno la Mungu liweze kukuongoza, utakuwa mtu mwenye akili. Ilikuwa tuweze kumalizia katika andiko hilo, lakini pamoja na hayo ningeomba tuweze kusoma andiko lingine. Kitabu ni kile cha Zaburi 119 verse 99. Verse 99 inasema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nisifikirisho. Hapa tunaangalia kwamba tunaona unaweza kuwa mtu mwenye akili kuliko hata wale ambao wanaokufundisha. Kwa sababu gani? Umeweza kuhifadhi maneno ya Mungu. Mungu akili zake ni nyingi, na ndivyo kwa sababu kama tutaweza kukubali maneno ambayo yanatoka katika kinywa chake, hata sisi tutaweza kuwa watu wenye hekima. Tumeweza kuona unaweza kuwa na hekima, unaweza kushinda hata wale ambao wamekufundisha. Ndivyo kwa maana unaweza ona mwanafunzi ameweza kufundishwa na mwalimu, lakini anakuwa profesa, lakini mwalimu sio yani anaweza kuwa na hekima ambayo imempitiliza yule mwalimu wake. Kwa sababu gani? Ameweza kukusanya hekima kwa huyu mwalimu, amekusanya nyingine, amekusanya elimu kutoka kwa mwalimu huyu, kutoka kwa huyu, kutoka kwa huyu yule. Yani ameweza kugather experience, ameweza kutoka kwa huyu mwalimu, ameweza kupokea, ameweza kupokea kwa huyu mwingine, ameweza kupokea kwa yule mwingine, ameweza kupokea kwa yule mwingine, na yake yeye mwenyewe ambayo aliyo nayo yote anaunganisha pamoja. Anaweza kupita yule ambaye amemfundisha. Na zaidi ya yote sasa tumeweza kuona wakati ambapo unachagua kumfuata Mungu, wakati ambapo unaweza kukubali neno la Mungu liweze kukuongoza, hakika wewe ni mtu mwenye akili, mtu ambaye ataweza kuwa ana uwezo wa kutatua mambo yale ambayo yanaendelea. Changamoto wakati inapokuja, unajua kuitatua. Muda unajua, na huo muda ukiujua, unafaa, unajua, unakuwa na ile uelewa, unajua muda huu napaswa kufanya hiki na hiki na hiki. Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake.
Ningeomba tuweze kusafiri kitabu kile cha Psalms 147 verse 5. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Akili ya Mungu haina mpaka. Ndivyo kwa maana unaona kama tutakubali maneno yake, tutaweza kuwa na akili. Na hakika utatambulika uko na akili kwa yale maamuzi ambayo unatoa, kwa ushauri ule ambao ulio nao, na watu wataweza kukupenda. Ndivyo kwa maana hata nikiangalia mtu anaitwa Yusuf. Wakati Yusufu aliweza kuwa pale Misri, tunaangalia aliweza kuchaguliwa aweze kuwa kiongozi, akaweza kuwa kiongozi ama mkuu katika nchi ile ya Misri kwa sababu alikuwa na akili. Na ndivyo hata sisi tunatakiwa, na hii akili tutaitoa kwa nani? Tutaweza kuitoa kwa Mungu. Tutaweza kuitoa kwa Mungu. Hata Yusufu aliweza kujaliwa na Mungu, na kwa sababu alikuwa na uwezo, alikuwa na akili, anajua muda huu, wakati alipotatulia, wakati alipotoa yale maono, wakati yale maono aliyokuwa na alipo leta yale maono na alipotoa tafsiri ya yale maono ya zile ng'ombe saba nono na zile ng'ombe nyingine saba zilizokuwa zimekonda. Wakati alipotoa ile tafsiri na akajua jawabu ni nini, yaani akajua maana ya ile ndoto na akajua kuhusiana na hiyo ndoto nafaa ni hiki na hiki kinafaa kutendeka, aliweza kufanywa mkuu. Kwa sababu gani? Alikuwa na mambo ambayo alikuwa na uelewa ama understand ama ujuzi wa kujua kile ambacho watu wanafaa kukutenda. Yaani alikuwa na majibu ya watu wakati ambapo changamoto iko, anajua kuleta majibu ya changamoto hiyo, ama anajua utatuzi wa changamoto hiyo, na Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Tutaweza kuomba na tuweze kukamilishia hapo, lakini naomba kwa unyenyekevu mkuu uweze kulike, kucomment na kushare. Ubarikiwe sana. Baba yetu tupendaye sana, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa neno lako ambalo umeweza kutujulisha asubuhi ya leo. Uweze kubariki wale ambao wanafuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Pia katika hapa shuleni tulipo, neema yako izidi kututosa, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.